Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Hii ndio ile misahafu ambayo tulitumiwa pesa yake na mama yetu kutoka Oman, na pesa hiyo ilikuwa kwa jumla ni shilingi 312,821, na pesa hii mama yetu huyu kutoka Oman aliipokea kutoka kwa vikundi mbalimbali, vikundi vingi pamoja na wahisani mbalimbali kutoka katika nchi hiyo hiyo ya Oman. Na hivi sasa insha Allah tumekuja kuichukua misahafu kama hii na kwenda kuisambaza katika vijiji vyote vile ambavyo vahitajika misahafu kama hii. Ndugu zangu watazamaji, wa bilakhasi wale wahusika wa misahafu kama hii, tutawaambia kwamba video zitakazokutangulia kuonesha namna ya misahafu hii inavyoingia katika vijiji vitachelewa kiasi, kwa sababu tuna video nyingi ambazo kwamba hatujazitayarisha bado, ziko kwenye editing, ambazo kwamba ni za miradi mingine ambayo imetangulia, mpaka tuzirushe hizo kwanza, kisha ndio tuendelee kuzirusha hizi video ambazo kwamba zitakuwa zikionesha misahafu namna inavyoingia kwa wale waliokusudiwa. Lakini pia mama yetu huyu akatutumia tena shilingi 140,000, akatutumia tena shilingi 140,000, akatutumia tena shilingi 137,000, akatutumia tena jana shilingi 140,000. Kwa jumla pesa hii itakuwa ni shilingi 557,000. Akasema ya kuwa pesa kama hii iingizwe katika ile budget ya kuja kumaliza msikiti. Tulisema ya kwamba msikiti umekwama, bado finishing, na alhamdulillah mama yetu kama huyu akasema kwa pesa hii 557,000 iingizwe katika budget ya finishing ya msikiti kama huu. Lakini katika hizi 557,000 akasema itolewe 150,000 kwa sababu ya mradi wa uchimbaji wa kisima. Kwa hivyo insha Allah tutafanya hivyo. Tukiondoka hapa tutakwenda kwenye kijiji ambacho chahitajika kuchimbwa kisima, na pesa hiyo inshallah tutaifikisha. Hii ya msikiti tutaifikisha hivi sasa kwa mwakilishi wetu, na hii pesa ya kisima tukiondoka hapa inshallah tutaifikisha kwa kile kijiji ambacho itahitajika hiyo kisima. Lakini pia kuna mama yetu kutoka Mombasa katika eneo la Ganjoni, pia naye aliniletea shilingi 45,000, akasema 30,000 ni zake yeye, akusudia kutoa kwa ajili ya wazazi wake wawili, Mwenyezi Mungu awafikishie thawabu huko waliko ambao wamefariki. Na shilingi 15,000 asema ni za mtoto wake, pia ametoa kwa ajili ya babake na mamake. Babake ashafariki, mamake ndio huyo ambaye tayari naye ametolea mamake na babake. Kwa hivyo na imani ya kuwa amana kama hii imefika hivi sasa na mama yetu atafurahi kwa vile kuwa kheri kama hii imefika mikononi kwa wahusika. Kile ambacho mimi nitakisema tu kuwaambia madada zetu kutoka Oman, hatuna cha kuwalipa isipokuwa sisi tuwazidi kuwaombea Mungu, na tutawaombea Mungu sana, na nina imani hata tusiwaombee Mungu, yale yote mazuri yatakayokufanyika katika msikiti huu, basi mjue kuwa nyinyi muna fungu lenu, mbali ya kuwa tayari kama namna mlivyoijenga nyumba hii, na nyinyi tayari mshajengewa nyumba peponi, basi na mazuri yote mengi insha Allah Mwenyezi Mungu awafikie. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunashukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia afya na uzima kuweza kufika tena katika jengo hili la Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutoa amana ya kuweza kumalizia jengo hili la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunashukuru sana wale wote ambao kwamba wako pamoja na sisi, tuweni pamoja inshallah tupate kheri za dunia na akhera.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.